Mwana HAS_BILLION Harmonize ametangaza tena kuja na ngoma zingine tena mbili, na tunafahamu fika ya kwamba tayari ameshaachia nyimbo mbili zingine tena za kumsifia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanikiwa kuweza kutoboa anga la mitandao ya kijamii. Tunapozungumzia kutoboa anga la mitandao ya kijamii, of course inamaanisha kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kufanikisha pia kufikia watu wengi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Tokea Harmonize ameachia nyimbo zake, tayari zile nyimbo zimeshafikia watu zaidi ya 200,000. Of course wimbo mmoja pia umeweza kwenda mbali zaidi na umetimiza watazamaji zaidi ya 500,000, na wimbo mwingine pia umeshatimiza watazamaji zaidi ya 200,000. Nadhani pia sio haba kwa upande wa Harmonize kuweza kufikia idadi kubwa zaidi ya watu kama hao. Lakini Mwana HAS_BILLION, maybe unaweza kuwa ufahamu kwa upande wako ya kwamba Harmonize zile nyimbo zote alikuwa amezitoa mahususi kwa ajili ya kumsifia Mheshimiwa Rais. Kuanzia wimbo wa Tuvushe, alikuwa anaimba namna ambavyo Mheshimiwa Rais inabidi aweze kupambana kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwaka 2021 upite salama, mafanikio yaonekane kuwa makubwa. 2022 pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu tufike salama, lakini pia tumalize salama. Miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliiacha iweze kutekelezeka. Of course ni moja kati ya mambo mazito ambayo yanasikika kwenye nyimbo hizo za Harmonize, lakini especially anazungumzia wimbo mmoja Tuvushe. Ndio wimbo ambao unaozungumzia right now. Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimebeba jumbe nyingi sana, na natumaini pia huenda labda Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndo ambaye alikuwa amelengwa zaidi, ulikuwa uko dedicated kwa ajili yake zaidi, na uhakika pia huenda maybe amejaliwa pia kuweza kupata, yani huenda pia na wenyewe umeweza kumfikia, kwa sababu Harmonize pia kwa kutumia akaunti yake ya Instagram alikuwa ana tag sana, ametagi Mama Samia, akamtagi Mama Samia, akamtagi Mama Samia, and we hope pia lazima alichokuwa anakiandika video zile zitakuwa zimemfikia pia Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuishia pale, aliweza kwenda mbele zaidi ya Harmonize bado akasema Makonde kwa kujipendekeza. Watu wamezungumza mambo mengi sana Harmonize kwa kujipendekeza, lakini as long as anafahamu anachokifanya, akabidi pia aweze kuposti nyingine. Aliweza kuachia wimbo mwingine pia ambao unaenda kwa jina la hashtag kazi iendelee, kazi iendelee, na ni moja kati ya misemo pia ambayo imekuwa ikipendwa na kusisitizwa na Mheshimiwa Rais pia kama sehemu mojawapo ya misemo ambayo tunaifahamu hata wana HAS_BILLION, imekuwa ikitumiwa mara kadhaa, kazi iendelee. Na kwa mwaka 2021, moja kati ya misemo yenye nguvu sana ni huo msemo wa kazi iendelee, na watu walio wengi pia wamekuwa wakitumia huo msemo, na uhakika pia kwa wana HAS_BILLION kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia pia hiyo misemo kwenye mambo yao ya kila siku. Yeah, ni moja kati ya misemo pia ambayo imekuwa ikitumiwa na Mheshimiwa Rais mara nyingi anapokuwa kwenye ziara fulani anahutubia kazi iendelee. Imekuwa ni moja kati ya misemo ambayo pia hata wana HAS_BILLION wengine pia wamekuwa wakiitikia na kusema yes, kazi iendelee. Imekuwa ni hivyo, so we know kwamba moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikuwa amekirenga ni kuhakikisha kwamba hili pia linamfikia Mheshimiwa Rais na tayari itakuwa limeshamfikia. Wimbo umefanikiwa pia kwenda mbali zaidi, umeingia mpaka trending tab ya Tanzania, unaweza usiamini. Umeingia, nakumbuka mchana ulioingia nafasi ya kwanza, na mara baada ya wimbo ule kuweza kuishika nafasi ya kwanza on trending tab ya Tanzania, baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa unazidi kusonga pia ukawa umetoka nafasi ya kwanza, Zuchu akawa amekuja akashika nafasi ya kwanza. And this time around ninavyoongea sasa hivi Harmonize yuko nafasi ya pili na wimbo wake pia unafanya vizuri sana kwa kuwa na watazamaji wengi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea nikiwa na refresh as I'm speaking ni kwamba wimbo umefanikiwa sasa hivi kutimiza watazamaji 576,000. 576,000. Unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo wimbo umeweza kutazamwa na watu wengi pia kwa kiasi chake. So ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize kwa namna moja ama nyingine hana budi kujivunia. This time around pia mwana HAS_BILLION hutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize na izungumzia Insta story, ameweza kushare na wana HAS_BILLION ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kujitokeza from this time around, na sasa hivi kuna nyimbo mbili zinaenda kuachiwa kabla ya kwenda kuachia albamu yake. Ni vile tunafahamu ya kwamba ameshatangaza albamu ya kwamba inakuja, eh? So kuna nyimbo mbili ambazo zinaenda kuachiwa kabla ya album kuanza kutoka. Ameandika hivi: "Two smash hit way to the album. Oh, damn dead." Ehe. Two smash hit way to the album, them dead, akimaanisha kwamba anaenda kuachia nyimbo mbili kabla ya kuelekea kukamilisha utoaji wa nyimbo za album, na hizo nyimbo mbili zote zinaenda kuwa hit. Anakuambia haki ya mama watapagawa tena. Moja kati ya misemo ambayo ameweza kuitumia, najua wale ambao wamepata fursa ya kuweza kukutana nao pia watakuwa wameona. Lakini pia Mwana Billion ametangaza pia kuja na ile In the Club. Kama mnakumbuka, ni moja kati ya tu ambazo alikuwa amezitangaza kipindi cha nyuma, na alikuwa ameshaanza baadhi ya mikoa tayari. Ile mikoa ilikuwa imeshaanza kufanya kazi. Wale ambao walikuwa wameshaona waliweza kutoka Mwanza wakaelekea Kahama In the Club. Lakini pia leo ameweza kutangaza ya kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kujitokeza, na ametumia akaunti yake ya Instagram akasema, "Konde Boy take them back to the club above 18, under 18 is restricted. Konde Boy take them back to the club." So ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kutumia akaunti yake ya Instagram. Najua kwa mwana HAS_BILLION ambaye amepata fursa ya kuweza kukutana nao pia atakuwa amepata hiyo habari ya kwamba yeah, kuna kitu ambacho kinakuja at end time T kuanzia muda na wakati kama huu. So mwana HAS_BILLION, nikusisitize kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa sababu by the time ambapo itakuwa imejitokeza hii, tahakikisha kwamba pia hizi updates zinakuwa hazikupiti. Na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ninaviamini kutoka kwake ni kwamba nyimbo zake of course huwa pia zinakubalika. Achilia udhaifu, mambo mengine pia ambayo anaweza kawa nayo maybe tuachane nayo, tuzungumzie tu upande wa wimbo. Anapokuwa ametoa wimbo Harmonize, mara nyingi lazima una trace back, una trace njia yake mpaka kuhakikisha kwamba unaingia on trending tab, na huwa anategemea kwamba uweze kufika mpaka nafasi ya kwanza. So ni moja kati ya vitu ambavyo huwa anavitegemea, na kama amesema kwamba anaenda kutoa two smash hit, tutegemee kwamba itakuwa pia ni sehemu mojawapo ya nyakati ambazo tunaweza tukaanza kuenjoy na mziki ambao utakuwa ni hit na utaingia pia mpaka trending tab ya nchini Tanzania. Kazi yangu mimi of course ni kukuweka karibia na kila update. Najua pia kazi yako ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Endelea kuwasemea HAS_BILLION ili usije ukapitwa na update ambayo itakuwa imejitokeza. Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.